Babu yake Muhammad amemzungumza Muhammad kwa jina lake, basi na Khalfani amemzungumza babu yake Sheikh Ibrahim katika siku yake leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Historia fupi ya Sheikh Ibrahim bin Kabeke. Sheikh Ibrahim bin Kabeke inasemekana alizaliwa mnamo mwaka 1820 na mwaka 1830. Alizaliwa sehemu inaitwa Manungu Buluba mwa Kabeke. Baba yake anaitwa Mwami Kabeke na mama yake anaitwa Kiombo. Sheikh Ibrahim bin Kabeke kabila lake ubabani kwake ni Mluba na umamani kwake ni Muhemba. Sheikh Ibrahim bin Kabeke jina lake la asili alikuwa akiitwa Katundu na alizaliwa katika familia ya watoto wanne. Wa kwanza ni Rambo, wa pili ni Katundu ambao ndio yeye mwenyewe Sheikh Ibrahim, wa tatu ni Tumbwe na wa nne ni Munya ambao ndio dada yao. Sheikh Ibrahim bin Kabeke alifika Kabondo mnamo mwaka 1850 mpaka 860 na aliletwa na mamwinyi wawili, baba na mtoto, Mwinyi Hassan bin Musa, Mwinyi Mkuu na Mwinyi Musa bin Hassan. Na alipofika hapa mamwinyi hao walimmilikisha eneo hili na wakamkabidhi kwa Maalim Rajab bin Saidi Kidudu. Na Sheikh Ibrahim alisoma kwa mamwinyi hao mwaka 1900 mwanzoni alikuja Kabondo Sheikh Khalfan bin Muhammad Zindijani Mshirazi na akaambatana naye kielimu. Sheikh Ibrahim bin Kabeke, moja ya sifa zake alikuwa mfasaha mkubwa sana wa kuzungumza na alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kufundisha. Na miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa ni Sheikh Hussein bin Tawfiq Msana, Sheikh Omari Ngogo, Sheikh Eid bin Hassan Kiburwa na wengine walio wengi. Alikuwa na karama za hali ya juu na alikuwa na uwezo wa kuwa ndani na kumwona mtu anayepita nje. Katika maisha yake ameoa wanawake wengi na kuwaacha. Nasemekana Sheikh Ibrahim alioa wanawake 28 kwa sababu ya ukarimu. Mwanamke mchoyo hapatani naye. Usione kwamba alioa wanawake wengi 28 ukajua wote alikuwa nao. Hapana, ulikuwa ukileta kitalii anakuacha, analeta kitu kingine. Huyo ndio Sheikh Ibrahim bin Kabeke. Na alibahatika kumuoa Rukia binti Abdul Muhsin Kitumba, lakini hakubahatika kuzaa naye. Na alishirikiana sana na Sheikh Kiumbe bin Masud na Sheikh Suleiman bin Kagobe. Kwa jinsi alivyoshirikiana na masheikh hao, Sheikh Kiumbe bin Masud hata maradhi yao yalikuwa pamoja na walipishana miezi 6 kufariki. Na Sheikh Ibrahim bin Kabeke ilipofika mwaka 1956 Allah alimchukua. Tunaomba Mwenyezi Mungu amrehemu.
Alhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.